Nabii ni yule aliyembeba Yesu original. Nabii ni yule aliyembeba Roho Mtakatifu original. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, yule Roho Mtakatifu original anaweza kukufichulia mambo ambayo yapo ndani ya kanisa, yapo nje ya kanisa, ya leo au ya kesho, yawezekana ya mwaka mmoja au miaka miwili au miaka mitatu, minne, mitano, iwe sita, saba. Anaweza kukufunulia Roho Mtakatifu mambo yaliyofichika. Watu wamekuja kanisani wana mambo yao, bado Roho Mtakatifu anaweza kukufunulia kwamba hapa kuna tatizo linaendelea, hapa kuna jambo linaendelea, hapa kuna vitu fulani vinaendelea. Manake ukiwa na Yesu original lakini ukawa na Roho Mtakatifu original, basi unaweza ukafichuliwa mambo yaliyo sirini. Wewe ni nabii. Ukiwa na Yesu original, ukiwa na Roho Mtakatifu original, wewe ni nabii wa Bwana. Wewe ni nabii wa Bwana. Unaweza ukaonyeshwa na Mungu kitu chochote kilichojipanga kuja kutokea, na Mungu akakupa taarifa mapema, iwe katika maono, iwe katika ndoto, iwe katika maono ya waziwazi, iwe kwa namna yoyote, Mungu anaweza akasema na wewe. Manake Roho Mtakatifu kazi yake hutufunulia mambo yajayo, hutufunulia mambo yaliyo sirini. Manake huyo ni Roho Mtakatifu. Manake huyo ni nabii. Roho Mtakatifu ni nabii wa kwanza akiwa ndani ya mtu. Anaweza akakufunulia mambo ambayo hukuyatarajia kabisa kwenye maisha yako kwamba inaweza kawa. Sasa ukiwa na Roho Mtakatifu original ukijumulisha Yesu original, manake wewe ni nabii mkubwa ambaye Mungu anakuheshimu sana. Najua tu kwamba Roho Mtakatifu, sifa ya Roho Mtakatifu ni usafi. Ndiye anaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu manake ni Roho Mtakatifu, manake ni roho wa usafi. Anahitaji ili aishi kwa mtu, anahitaji mtu yule awe msafi. Basi niseme mtu kiwa na Roho Mtakatifu original na Yesu original, manake wewe ni nabii wa Bwana. Unaweza ukafanyika kuwa baraka kwa nchi yako mahali popote ulipo. God bless you. My name is Pastor Nyundo. God bless you, my friend. Amen.